Huyu msichana mdogo anaitwa Chidera, ni kipofu. Alikuwa ametoka mtaani kuomba pesa huko. Ndo bibi yake akawa anamuuliza muda gani umerudi nyumbani? Ilitakiwa bado uendelee kukusanya pesa zaidi. Akamwambia bibi nimechoka alafu nina njaa. Akamwambia aha, kwa hiyo hivyo vitu vyako kichwani tayari nimekuambia nimeivisha chakula eh. Sasa kama hujaniletea hela zaidi, hakuna kula kabisa kwenye nyumba yangu. Akamwambia lakini bibi nitakufa nisipokula. Akamuuliza anajali nani basi? Kazi yako wewe ni kwenda mtaani kuomba pesa kwa ajili yangu. Nenda kaendelee kuomba pesa nyingi zaidi, kisha uniletee hapa nyumbani. Kama sivyo ni kwamba ujue hutakula kabisa siku ya leo. Baada ya pale bibi akasimama na chakula chake akaondoka. Akamwacha Chidera akiwa na njaa pale. Maskini kametoka kuzunguka na jua kwa kuombaomba mtaani kwa Wasamaria wema, hatimaye kapata vihela kidogo kamletea bibi yake. Lakini bibi mwenyewe ndio hivyo alikuwa hana shukurani kabisa. Na kingine huyu bado ni binti mdogo, kumtuma mtaani kwenda kuomba. Bibi alikuwa hajali kabisa kuhusu hilo. Sababu za kufanya hivi tutazijua mbeleni. Huyu bibi yake na huyu rafiki yake mmoja hivi ambaye huaga anampenda sana Chidera, ndo hapo alikuwa amemletea mkate na juisi. Chidera akaanza kula ni kama mtu ana njaa siku mbili vile, maana ni kweli kwa muda mrefu sana hajala. Mpaka huyu mama akawa anauliza mbona anakula ni kama hajala vile? Akaambia huyu Chidera hata umletee chakula mara ngapi hapo ataendelea kula zaidi na zaidi, yani mara nyingi sana huaga shibi huyu. Akaona aha, lakini sawa, aliamua mnunulie tu mkate maana akajisikia kumletea. Baada ya yule mama kuondoka, bibi akabaki na Chidera pale. Akaanza kumuuliza, kwa hiyo siku hizi unawatangazia watu ya kwamba sikupi chakula nyumbani hapa, huo ndo mpango wako eh? Akaambia lakini mbona mimi sijamwambia yoyote ya kwamba nina njaa, yeye labda ni moyo wake umejisikia kuniletea chakula. Bibi akamwambia najua mipango yako vizuri kabisa, huenda ikawa uliongea naye hata kiroho, maana nakujua kabisa ulivyo. Bibi akamnyang'anya mkate na ile juisi pale. Bibi katoka kula chakula, bado akachukua mkate na juisi ya Chidera ambayo aliletewa na mama jirani hapo. Kwa jinsi gani asivyokuwa na huruma. Siku nyingine Chidera karudi zake kujitega mtaani kwa ajili ya kuendelea kuomba, kisha pesa mpelekee bibi yake. Kuna huyu msamaria mmoja, mjamaa mmoja hivi, akawa amejitolea kumpa hela kidogo pale. Kabla ya kuondoka akamwambia Obiora, habari yako? Je, upo salama? Mchizi akashangaa, hamna mwingine hapa. Akamuuliza huyo msichana, umeanzaje kujua jina langu? Akamuuliza, lakini jina lako si Obiora? Akamwambia ndiyo, jina langu ni Obiora. Akamwambia sasa hivi rudi kwenye kazi yako ya gereji, kuna mtu atakuja kutengeneza gari. Mtu huyo utakapomtengenezea gari yake atakupa hela matengenezo na pia atakupa hela ambayo unatakiwa kulipia kodi. Ni kwa muda sana unatafuta hela za kulipia kodi. Akamwambia lakini muda huu nilikuwa naenda kwa rafiki yangu mmoja ambaye kanialika kwenye birthday party, naye akamwambia mimi ni messenger tu, nilichokuambia ni lazima ukitimize. Usiporudi sasa hivi gereji, basi huyo mtu utamkosa na hiyo ile utaikosa na utashindwa kabisa kulipia kodi ya eneo lako. Obiora for some reason akaamua kurudi tena, akarudi mbio kinoma yani, baada ya kuambia mteja atakuja na huenda akaondoka akimkosa. Huyu Obiora au Obi ni fundi gereji mbobezi sana, yani kwenye masuala zima ya magari mchizi mwambii chochote kile. Ndo hapa akawa amekuja kumrudia mshikaji wake. Mshikaji wake akamuuliza vipi hujampata yule msichana? Akaambia akamtafuta sana pale alipomkuta, lakini hajafanikiwa kumuona. Lakini yule msichana kila alichosema kilienda kutimia kama alivyokuwa amesema tu. Ilikuwa ni kama nabii vile. Yani mteja alikuja akamtengenezea gari na mteja akasema gari yake kashapeleka kwa fundi zaidi ya mmoja. Wote baada ya kutengeneza, baada ya muda kidogo tu gari inarudia tatizo lile. Yule mtu akamuofa hela nyingi ambazo alikwenda kulipia kodi yake, kodi ambayo kaitafuta kwa muda sana, lakini leo kaipata kwa mara moja, mara baada ya yule msichana kumtajia unabii kama ule, akisema hii ni messenger tu, kazi yake ni kufikisha ujumbe. Upande wa pili huku leo Chidera kwenda popote pale, sababu ni kwamba anaumwa, kingine ana njaa hapo alipo. Ndo bibi akawa amekuja kumwamsha pale, akaanza kumuuliza usiniambie kabisa kwamba leo hujaenda kuomba pesa, unatarajia nitoe wapi pesa za kukupikia wewe au pesa za kunitunza mimi? Tangu ulipokuwa sababu ya mamako kufa, unatakiwa unizingatie mimi katika kila kitu, kwa sababu binti yangu wa pekee ulisababisha akafa, na wewe ukaja kama laana kipofu. Ndo pale Chidera akawa anamwambia bibi naumwa, siwezi kwenda popote. Akamwambia hapana, huwezi kuniambia unaumwa, ni lazima utoke hapo katafute pesa. Akamwambia bibi naumwa, na kingine hapa nilipo na njaa. Ehe, nao hapo umeongea sasa, niambie kama una njaa au ni kama unaumwa, ni lazima uchague kimoja hapo kati ya chakula au dawa. Maskini Chidera akashindwa kuchagua pale. Bibi akaanzisha kesi nyingine, akamuuliza kwanza, slipa zangu zimefikaje hapa? Yaani malapa yangu yalikuwa chumbani kwangu, sehemu ambayo nimehifadhi vizuri, wewe tayari umeshafikisha huko. Una uhakika wewe msichana kweli ni kipofu? Maana mara zote waga najiuliza unatembea vipi barabarani, unaweza kuona maono kivipi ingali wewe kipofu? Basi baada ya bibi kusema mengi kama hayo, akaamua kuondoka pale. Leo Chidera kagoma kwenda kutafuta pesa, ni kwamba naye siku hiyo hatakula chochote kile. Kama bahati nzuri vile, yule rafiki wa bi mkubwa akawa amekuja leo nyumbani. Nakumbuka uwaga anampenda sana Chidera. Kama kawaida akambebea chakula maskini, na Chidera akawa anamshukuru sana pale. Mama akawa anamwambia usijali mjukuu wangu, usijali mbarikiwa wangu. Akamwambia amebarikiwa. Akamuuliza unamaanisha nini kusema amebarikiwa? Akamwambia binti yako amebarikiwa, hivi karibuni atakwenda kujifungua mapacha. Huyu mama mwenyewe akashangaa, amejuaje kwamba binti yake ni mjamzito? Akamwambia imekuja kama maono upande wake, ndio hivyo alivyoona ya kwamba binti yake atakwenda kujifungua mapacha. Baada ya yule mama kuondoka, bibi yake akawa anamuuliza Umemwambia mama unataka kunisababishia matatizo haya, hayo uliyoyatabiria sipoenda kutimia je? Huyu mama binti yake kwa miaka 7 ameolewa, miaka yote hiyo ni kila akipata ujauzito unaharibika. Leo unasema ya kwamba eti atakwenda kujifungua mapacha kivipi yani? Naye akamjibu mimi ni messenger tu, mimi napokea ujumbe na kuutoa, hajui kingine chochote kile. Upande wa pili kwa Obi huku bado alikuwa anasema amemtafuta sana yule msichana, kajaribu kuzunguka maeneo yote ya karibu angalau kumuona yule msichana. Ndo hapo akawa anamwambia mshikaji wake kwamba anahisi yule kuwa binadamu, bali alikuwa ni malaika ambaye kamletea ujumbe na mara moja akapotea. Huyu mshikaji wake ambaye anaitwa Osita akawa anamwambia hapana bana, kama kweli ulimuona basi hiyo ni reality, usianze kuimagine mambo mengine, huenda kweli huyu msichana yupo, wewe usichoke kumtafuta tu. Obi akasema sawa, ataendelea kutafuta kwa kadiri ya uwezo wake mpaka pale ambapo atampata huyu msichana. Anajihisi sana kumtafuta, maana imekuwa ni kama miujiza vile. Msichana kipofu kama yule anawezaje kuona maono? Tena akajua mpaka jina lake kabisa. Tukija kwa bibi huku leo akiwa amejituliza zake nje hapa, akaja Chidera. Bibi akaanza kumuuliza, unajua muda mwingine huwa anakuwa na maswali mengi, msichana kipofu kama wewe unawezaje kujua ni wapi mtu alipo na ukamkaribia kabisa mpaka sehemu alipo? Ndio maana muda mwingine huwaga anasema wewe mchawi au huwaga unatudanganya kwamba wewe kipofu. Maskini Chidera akaanza kuomba samani, akamwambia bibi nisamee kama kuna sehemu ambayo nimewahi kukukosea, naomba unisamee bibi. Bibi akamwambia kosa lako ni kusababisha kifo cha mama yako. Kuanzia mama yako alipokufa ndipo siku nilipoanza kukuchukia wewe, na kingine kibaya zaidi ni kwamba wewe ni kipofu. Mama yako alikuwa ananizingatia katika kila kitu, lakini angalia wewe sasa hivi upo hapa nakwambia uende ukaombe huko uendelee kunizingatia kama mama yako. Hutaki kabisa kufanya hivyo, ni lazima uende ukafanye kazi kwa ajili ya kunizingatia mimi. Baada ya pale bibi akaondoka, na hii ndo sababu anayomchukia sana Chidera, akisema kwamba yeye ndo ambaye alisababisha kifo cha mama yake, binti yake wa pekee ambaye alikuwa anampenda sana yani. Sasa kama hivyo, kwa nini asiendelee kumpenda na mjukuu wake? Maana ni yale yale tu. Haya bana, leo Chidera kama kawaida akarudi zake maskani kwa ajili ya kuendelea kuomba ili pesa ampelekee bibi yake kule. Kama bahati nzuri vile Obi alikuwa anakatiza tena hapa, si ndo akamwona yule msichana na kwa muda sana amekuwa akimtafuta, ndo akamkaribia pale. Alivyomkaribia tu akamwambia Obi, ora ni wewe? Akamwambia ndio, lakini nashindwa kuelewa ni vipi ambavyo unaweza kusensi uwepo wa mtu na ingali wewe ni kipofu. Akamwambia naweza nisione ndio, lakini macho yangu pamoja na moyo wangu upo sensitive sana, yani ninasikia vitu vyote na lugha zote za sauti. Jamaa akashangaa, hata hivyo nimekuwa nikikutafuta kwa muda sana, je, ulikuwa wapi kwa kipindi chote hicho? Akamwambia nilikuwa naumwa. Akamuuliza ulikuwa unaumwa? Akamwambia ndio, na kingine anakaa na bibi yake. Jamaa akamwambia anaomba aende naye kwenye gereji yake angalau awe anakaa naye pale. Chidera akawa analeta kama kaubishi vile, lakini mchizi alimbembeleza sana, mwisho akakubali. Kweli wakafika kwenye gereji. Kufika kule Obi akamnunulia chakula, akawa anamwangalia anakula huko anatabasamu tu. Pia Obi akamshukuru kwa kila kitu, the way alivyomwambia kuna mteja atakuja, yani ilitokea kama alivyokuwa amesema. Naye akamwambia shukrani zote apewe Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa ni kama messenger tu, hataki kabisa kuzipokea hizo shukrani. Pia katika kukaa pale Obi alijikuta anamuuliza mambo mengi sana Chidera, na Chidera naye alimsimulia kila kitu, ya kwamba anakaa na bibi yake na maisha ndio hivyo ni magumu. Bibi yake ndio huwa anamtumaga kila siku mtaani kwa ajili ya kuomba na pesa zote anazichukua yeye, muda mwingine ndio hivyo apewe hata chakula. Hii story ilimuumiza sana mchizi. Obi akawa anamwambia siku nyingine asiwe anaenda kuomba, awe anakuja hapa dukani kwake, wao wanakaa kwa pamoja, yeye atachukua uangalizi mzuri juu yake, kama vihela atakuwa anampa vihela kidogo kwa ajili ya kumpelekea bibi yake, na pia atakuwa anamnunulia chakula ili mradi tu awe salama, lakini asirudi tena kuomba kule. Hatimaye Chidera akaaga ghafla tu anaondoka, akasema bibi yake atakuwa anamhitaji sasa hivi, kwa hiyo akasimama akaanza kuondoka. Jamaa alipojaribu kumsaidia, Chidera alimwambia hapana, yeye anajiweza katika kila kitu. Kwa hiyo kakasimama kakaondoka zake pale. Baada ya muda Chidera akawa amefika kwa bibi yake akampa zile hela. Leo bibi alishangaa hela ni nyingi kidogo, akaanza kumsifia hivi ndivyo inavyotakiwa sasa. Naye akamuuliza bibi, hadi lini? Hadi lini utakuwa unaendelea kukusanya hela kutoka kwangu? Baada ya pale kakaondoka. Bibi akamwambia unaniuliza hadi lini? Yaani haina mwisho. Tangia ulipomuondoa mama yako ambaye alikuwa anachukua uangalizi juu yangu, basi hayo majukumu ni ya kwako, haijalishi wewe mkubwa au mdogo. Chidera kweli kama jamaa alivyokuwa amemwambia, akawa anawasili hapa kazini kama mchizi alivyokuwa amemwagiza tu, awe anakuja kazini kwake hapa, atampa hela na pia atakuwa anamnunulia chakula. Ndio leo jamaa akiwa chini ya gari pale akamwambia Uncle Obi, njoo, njoo mara moja, simama hapo. Kweli mchizi akasimama akawa anakuja, ile gari ikashuka pale pale, kiasi kwamba kama angekuwa chini kule ile gari ingemshukia na pengine ingemwangamiza kabisa, kama sivyo angepata majeraha ambayo ni mabaya. Ndio Osita naye akasogea kwa ukaribu pale, leo akawa amejionea wazi miujiza. Basi akarudi akaanza kumpa shukrani na nini kingine, swali lake ni lile lile, akawa anamuuliza ni vipi amekuwa akiona mambo haya ingali yeye ni kipofu. Naye akamwambia kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi ni messenger tu, na kingine naweza nikawa kipofu ndio, lakini masikio yangu na moyo wangu yanasikia kila kitu. Obi na story ya Chidera ikawa inamuumiza sana akili yake. Ndio leo akiwa amekaa na best friend yake hapa, wakawa wanajadili mengi, wakawa wanasema huenda labda wazazi wake ni matajiri na wamemtelekeza kwa bibi yake, na ndio maana bibi yake ana uhuru wa kumtesa kama hivi. Si unajua tena watu matajiri huwaga watakagi Watoto walemavu kabisa. Osita akamwambia basi muulize babake nani, mamake nani. Mchizi akaahidi Chidera akija tena basi ni lazima atamuuliza swali hilo. Siku inayofuatia kweli Chidera alipokuja, jamaa alikuwa anamwangalia sana pale. Chidera naye ukimya ule aliusoma vizuri kabisa. Akamwambia je, una maswali mengi kuhusu mimi? Akamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia unataka kuniuliza wazazi wangu ni wapi na pengine labda kwa nini naishi na bibi yangu ambaye ananitesa kama hivi? Mchizi akamwambia ndiyo, yeye anahitaji kujua kama hilo. Chidera alimsimulia kila kitu mpaka sababu ya bibi yake kumchukia kama vile. Ndio jamaa akawa amejua, aha, yeye hapo mwanzo alidhani labda wazazi wake ni matajiri, ndio maana wakaamua kumtelekeza kwa bibi yake. Leo Chidera for some reason alirudi ile sehemu ambayo huwaga anaomba na kaja hapa kwa sababu maalum. Kuna dada msamaria mwema akapita pale akamwekea hela kidogo, akamwambia Sandra. Sandra mwenyewe akashangaa, wewe binti umejuaje jina langu? Akamwambia hilo sio swali muhimu la kuniuliza sasa hivi, ila jina langu mimi naitwa Chidera. Akamwambia he Chidera, umejuaje kwanza jina langu? Chidera akaendelea kumwambia huko unapokwenda ninakushauri usiende, kwa sababu ambacho kitaenda kukupata kinaweza kisiwe kizuri kwenye maisha yako. Sandra akashangaa, cha kwanza msichana akajuaje jina lake ingali ni kipofu kama hivi? Na kingine akamuuliza umejuaje mambo yote hayo? Akamwambia najua unapenda kuuliza maswali mengi sana, lakini huu sio wakati wake. Mimi ni messenger tu na nimeshafikisha ujumbe kwako. Kwa hiyo kazi kwake kuupokea au kuuacha. Baada ya muda Sandra inaonekana alienda huko kweli, lakini alienda kinyatia. Ndo hapo akawa anarudi anasema nini ambacho kilinifanya nisimsikilize yule msichana? Kwa hiyo yule jamaa alihitaji kunitumia mimi kama sadaka zake za giza ili endelee kupata utajiri zaidi. Kwa nini sikumsikiliza yule msichana? Lakini hata hivyo ni bora alivyoenda kwa kunyatia na akagundua mpango mzima. Laiti kama angeenda kichwa kichwa, basi sasa hivi tungeshamsahau kabisa Sandra, huenda wangeshamtoa kama sadaka. Anyway, baada pale Sandra alimtafuta sana Chidera, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Kwa lili aliahidi atamtafuta mpaka mpate kwa ajili ya kuonyesha shukrani zake za dhati kwake. Kweli baada ya muda alianza kuuliza kwa watu, na Chidera ni maarufu sana hapo mtaani kwake kutokana kasha saidia mtu zaidi ya mmoja, na wengi waga wanakuja kumshukuru hapo nyumbani. Ndo hapo akawa amekutana na bibi akamwambia anamtafuta Chidera. Akamwambia ha, unamtafuta mjukuu wangu? Akamwambia ndiyo, nina zawadi yake hapa, maana alinisaidia kwenye jambo kubwa sana. Bibi akamwambia hiyo zawadi yake nipe mimi, nitampelekea huko alipo. Baada ya Sandra kuondoka, bibi akawa anajiuliza, ina maana msichana amekuwa na roho mbaya kiasi cha kutoa unabii bure bure? Hajui kuna watu wanatengeneza utajiri huko kwa maji na mafuta, yeye amekaa tu hapa anawafanyia watu miujiza bure bure, hajui ya kwamba anacheza na utajiri huyu. Baada ya Chidera kurudi nyumbani mida fulani hivi, bibi akawa anamwambia huu ni muda wa kutumia zawadi yako sasa, uache kuitumia zawadi yako vibaya. Nimeamua nitafungua kituo kwa ajili ya watu wenye mahitaji, na wewe utakuwa unaona kwa ajili yao, utakuwa unaona kile ambacho kinakuja kwenye maisha yao kwa ajili yao. Baada ya hapo atatulipa pesa. Chidera akawa anamwambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu waga inakuja kwa mtu ambaye anahitaji msaada huo, haiji vivi ya kwamba akihitaji kuona anaona, bali waga inakuja straight kwa mtu ambaye anahitaji kuona. Bibi akamwambia huenda unataka huenda utaki, ni lazima ufanye hivyo kwa ajili yangu. Hii ndio njia pekee ya kutengeneza pesa nyingi zaidi. Ndo baadaye maskini Chidera akawa amekuja kumsimulia huyu rafiki yake, ndo kama rafiki yake ndo kama baba yake pia. Jamaa akawa anajiuliza ni bibi gani mwenye roho mbaya kama hivi. Bibi anayetaka kumtumia mjukuu wake kwa faida zake binafsi. Ina maana anataka mjukuu wake adanganye kwa watu ya kwamba anaona maono ingali hajaona. Pia baada ya kuongea sana pale, Chidera akapata unabii mwingine kuhusu huyu bwana. Akaanza kumwambia Obi, kuna mwanaume atakuja hapa, atahitaji kutengenezewa gari lake, na baada ya wewe kumtengenezea hilo gari, basi mwanaume huyu atakuwa njia ya wewe kubadilisha kabisa maisha yako kutoka kwenye umaskini wa sasa hivi mpaka kwenda kuwa tajiri unayejiweza. Jamaa akawa anasema amen, anaupokea wewe unabii. Baada pale pia akamwambia mwonye huyo rafiki yako Sita kuhusu kula kula kwa watu, mwambie ni hatari na huko kula kwa watu huenda kukapelekea akafariki kabisa. Ndo baada ya muda Obi akiwa amejilaza hapa, akaja mchizi wake ana wenge kishenzi, akawa anamwambia tatizo nini, naye akaanza kumsimulia kila kitu pale. Yani ile simu ulionipigia, ile simu imeokoa maisha yangu leo. Jamaa akamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia ile simu ulionipigia imeokoa maisha yangu. Hivi utaamini ya kwamba niliporudi nyumbani kule, yule jirani yangu aliniita, yule jirani yangu ambaye waga tunakaa vizuri, yule mama aliniita ndani akanikaribisha chakula, na baada ya hapo simu yako ikaingia. Wakati nilipotoka kupokea ile simu, narudi ndani nikakuta chakula kimemwagika pale, na kile chakula kuna mbwa alikuwa tayari kashaanza kula. Otia nini sasa? Yule mbwa alikuwa amekufa na amekauka pale pale. Ndio Obi akashangaa akamwambia, ina maana yule msichana aliyokuwa amesema ni kweli. Hata hivyo akamwambia shukrani hizo ampe Mungu, maana yeye kumsaidia bali ni Mungu ndiye aliyemsaidia. Leo sitakashuhudia miujiza peke yake kabisa. Tukio hili lilikuwa linampata yeye. Leo bana, kuna tajiri mmoja akawa ameleta gari yake hapa gereji, na Obi akamsogelea yule tajiri akamalizia tatizo ya gari yake. Baada ya muda kweli Obi akawa amelitengeneza gari. Yule tajiri akamuuliza, je, una uhakika umefix kila kitu? Akamwambia ndiyo, ana uhakika gari yake itakuwa salama kabisa. Tajiri akamwambia sihitaji kurudi kwako. Akamwambia najiamini na kazi yangu, hutorudi hapa kwa tatizo hili hili, labda uje na tatizo lingine. Yule jamaa akamuuliza, nitajie akaunti namba yako ili kusudi nifanye malipo. Jamaa akataja akaunti namba yake pale, bosi akamwekea mkwanja na baada pale akaondoka. Mida kidogo Obi akiwa amejilaza anasubiri wateja, ile gari Ikarejea tena pale. Akawa anajiuliza, ina maana hii gari imeshaharibika tena mara hii. Yule tajiri akashuka, mwisho akamkaribia mchizi pale. Obi naye akasimama kusikiliza tatizo nini. Tajiri akamwambia kwamba kazunguka sana Abuja kwa ajili ya kutafuta fundi mbobevu. Katika kuzunguka kwake hajafanikiwa kabisa kumpata huyu fundi, mpaka alipokuja kukutana na huyu jamaa ambaye alimtengenezea gari yake. Akakiri kwamba wameshajaribu mafundi kadhaa, lakini gari ikarudia tatizo lile lile. Jamaa akamwambia hata hivyo nilijua umerudi hapa, labda gari imerudia tatizo. Akamwambia bana, gari ipo salama salmini, ila amekuja kumpa ofa kama endapo atakubali kufanya kazi na moja kati ya kampuni kubwa sana ya magari hapo nchini, huenda ikaenda kubadilisha kabisa maisha yake. Ni miezi mitatu tu, lakini ana uhakika ndani ya miezi hiyo mitatu atajipigia mkwanja mrefu kinoma, hali ambayo itakwenda kubadilisha maisha yake completely. Jamaa akamwambia ndio, yupo interested sana na hiyo kazi. Basi huyu bosi akamwambia utanipata ofisini kwangu. Kabla hajaondoka akamwambia samahani bosi, hujanipatia namba yako ya simu, hujanielekeza ni wapi ofisi yako ilipo. Akamwambia basi niandikie namba zako za simu. Mchizi akaenda akaleta simu mbio mbio pale. Hatimaye yale ambayo Chidera aliyasema yanakwenda kutimia hivi hivi aisee. Upande wa nyumbani huko bibi kamshikia Chidera fimbo mzee. Anamuuliza kwa nini kagoma kuona kwa watu. Bibi kaenda kuleta wateja huko, Chidera kagoma kuona. Na sio kwamba amegoma maksudi, ni kwamba ile kuona hiji hivi hivi tu, bali inakuja kwa mtu ambaye kweli anahitaji kuona, ndipo hapo anaona na kumtajia ujumbe wake. Sasa bibi anachohitaji ni kwamba awe anaona kila muda, la sivyo atamkunguta sana. Yani ni bora ongea na malaika wanamfanya kuona ili kusudi kuendelea kuona zaidi, au ni kwamba atakula kabisa hapo nyumbani endapo akiendelea na ujeuri wake. Haya bana, baada ya siku mingi hivi kupita, yule mama akarejea tena hapa nyumbani. Yule mama ambaye huaga anampenda sana Chidera, na kaja akamletea Chidera zawadi, kwa sababu unabii ambao alimtajia, unabii huo umeenda kutimia kwa binti yake. Kajifungua watoto mapacha kama alivyokuwa amesema. Ndio hapo akawa anamwambia hizi ni zawadi zako, binti yangu kanituma nikuletee, na kingine kanambia endapo akija kutoka basi atakuja kukusalimia. Bibi yake ikawa ipo pembeni pale ni kama anafurahia, lakini bibi huaga apende kabisa msichana kupokea zawadi zake. Mara nyingi huaga anataka kupokea hizo zawadi peke yake, na hivi akiangalia kagoma kuona kwa ajili ya watu, anakuja kuona bure bure eti. Hii kitu ilikuwa inamkera sana bibi yake. Obi leo akamrudia mshikaji wake anabashisha kinoma yani, tena kavalia pamba kali na nini, akawa anamwambia uwezi amini kaenda kwenye ile kampuni, na hapo hapo akamwambia aanze kazi. Hii ina maana siku ya kesho anaanza kazi rasmi, kazi ambayo ataifanya ndani ya miezi mitatu, na kwenye hiyo kazi wanalipwa kwa siku mzee, kiasi kwamba wanapokea mkwanja mrefu kinoma yani. Hii itakwenda kubadilisha maisha yake moja kwa moja kama ambavyo Chidera alikuwa amesema. Huku bi mkubwa akiwa anapiga story na rafiki yake huyu mama akawa anamsimulia huyu bibi ya kwamba binti yake kabarikiwa sana yani, anaona miujiza mengi sana kwa watu, na zile zawadi alizomletea ni kwa ajili aliona maono ya binti yake, na ndiyo maana binti yake akaamua kumwagiza zawadi. Bibi akawa anashangaa na maana mtoto hataki kutoa miujiza kwa hela, yeye anachotaka ni kuitoa bure bure tu. Akawa anamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia usiniambie namaanisha nini, mimi pia nilitakiwa niletewe zawadi, mimi si ndio namtunza huyu kipofu ambaye hataki kuona maono ili watu wamlipe, yeye anachohitaji ni kuifanya bure bure tu. Huyu rafiki yake akawa anamwambia usio unafanya kama hivyo bana, yule bado ni mtoto mdogo, kwa nini unamfanyia mambo kama hayo? Akawa anasema na yeye anahitaji kulipwa kwa sababu yeye ndo anamsimamia huyo kipofu, naye pia alihitaji kulipwa. Huyu rafiki yake alijisikia vibaya, maana mara nyingi alianza kumshuku ya kwamba amekuwa akimnyanyasa sana mjukuu wake, ila alikuwa hajapata tu uthibitisho. Leo ndo akawa amethibitisha mia ya mia kwamba amekuwa kweli akimnyanyasa binti yake. Haya bana, siku zikaanza kusogea. Leo Chidera akiwa kitaa huko, yule dada Sandra leo kama ameona tena Chidera na akamsogelea pale, akamwambia Chidera si ndio? Akamwambia ndio. Muda mwingine huwa anashangaa unawezaje kutambua watu bila hata kuwaona. Akamwambia naweza nikawa kipofu ndio, lakini masikio yangu na moyo wangu huwa vinasikia zaidi ya kuona. Akamwambia ni sawa, lakini amekuja kumshukuru sana kwa msaada wake. Hata hivyo alimpa zawadi zake bibi yake. Akamwambia ni sawa nashukuru, lakini hizo asante unatakiwa kumpa Mungu, kwa sababu mimi ni kama messenger tu, mimi si ambaye nilikusaidia, bali Mungu ndiye aliyekusaidia. Chidera mara nyingi sana alijitenga mbali na sifa, kama ilivyokuwa kwa watu wengi ambao wangepokea sifa hizi. Yeye mara zote alisema kwamba utukufu na shukrani zote hapewe Mwenyezi Mungu peke yake, maana yeye ni kama mjumbe wake tu, bali si ambaye anatenda, bali anayetenda ni Mungu. Kwa huko nyumbani leo Obi akafanikiwa kufika mpaka pale nyumbani kwao na akakutana na bibi yake Chidera. Akaanza kumuuliza je, amempata Chidera? Bibi akamwambia hapana, ametoka. Akashangaa ametoka kaenda wapi? Kidogo hivi Chidera mwenyewe akatokea pale. Jamaa akamsogelea akampa salamu na nini, na baada ya hapo akaanza kumwambia kwamba kwenye kampuni ambayo alimtabiria atakwenda kupata kazi, kampuni hiyo na kitengo kingine ambacho kitengo hicho kinawasimamia watoto wenye ulemavu, sana sana vipofu, na alipeleka jina lake huko Aotee nini sasa? Jina lake lilipokelewa na akapewa scholarship ya kwenda kusoma kutoka ngazi ya sasa hivi mpaka ngazi za degree kabisa, endapo akiamua kuendelea. Bibi alikuwa anaangalia ni kama amini Chidera atamtoka hivi hivi, na alikuwa anajiandaa kukataa hapo hapo, lakini jamaa akasema kwamba kampuni hiyo haikuishia hapo tu, bali mtu ambaye anakaa na huyo kipofu atakuwa anatumiwa naira 50,000 kila mwezi kama kuonyesha jamii ya kwamba hata watoto bado wana umuhimu kwenye jamii na wasitengwe kabisa. Hapo bibi kidogo uso wake ukabadilika baada ya kusikia eti kwamba hiyo familia itakuwa inalipwa naira 50,000. Baada ya pale alimuita na yule rafiki yake kama amefika nyumbani hapa, akawa anamwambia hatimaye Mungu akamjibia maombi yake. Chidera Mungu akamjibia maombi yake na pia akamjibia maombi yake upande wake. Akaenda akamsimulia kila kitu pale ya kwamba Chidera atachukuliwa kwenda kusomeshwa huko kutoka ngazi ya primary mpaka ngazi za degree kabisa, na hiyo familia ambayo inakaa naye itakuwa inalipwa naira 50,000 kila mwezi. Bibi alianza kuomba samahani pale pale, akawa anamwambia Chidera, nisamehe sana the way nilivyokuwa nakufanyia, nilikuwa nakuhukumu kwa makosa ambayo si ya kwako, nilikuhukumu kwa kifo cha mama yako na pia nikakufanya uende kuomba mtaani huko kisha uniletee mimi pesa, nisamehe sana kwa yote hayo. Bibi ameona ombe, maana Chidera endapo akienda huko na akamkataa kwamba sio bibi yake, hakuna pesa yoyote ambayo atakuwa anaipokea. Kwa hiyo mapema sana akaamua kujirudi. Ndo na yule mama pembeni akawa anamwangalia tu pale, akiona kweli kwa sasa hivi ameanza kujutia makosa yake. Jamaa akawa anasema inabidi aondoke na Chidera sasa hivi kwa ajili ya kwenda kumfanyia taratibu zote hizo na nini, kumwandikisha huko. Baada ya hapo asafiri kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo shule. Bibi akawa anasema at least aondoke na mjukuu wake basi atakuwa anammiss sana. Jamaa akamwambia mna tatizo, lakini inabidi kwanza kuondoka na Chidera. Bibi alianza kung'ang'ania kama hivyo, maana aliona huko Chidera anapokwenda huenda kukawa na matunda zaidi. E bana mwanafamilia, hatimaye Chidera naye maombi yake yamejibiwa. Atakwenda kwenye shule ya uangalizi wa vipofu ambayo itakuwa inamsimamia katika kila kitu kutoka ngazi ya msingi mpaka ngazi za degree kabisa, kama akiamua kuendelea. Na mimi nakuambia mpaka kufikia hapo na kuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie inaitwa The Blind Messenger. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.